Woza woza Mbogi True, ati rada ni gani?
Rada ni safi kama kawa, ndio kuland na episode ingine safi ya
Shujaaz tuko on na tuko locked mbaya manze, tukiwaletea mariba safi safi za mayut manuku nje.
ni Empress wenu kwenye mic Selina Ote.
Hapo alongside ni captain wenyu wa Power Sanchez Male.
Big up sana kama una watch kutoka mtaa, wale wa mtandao tuko rada yenu mbaya.
Manze tupate pale Facebook @ShujaazKenya, wale wa IG tupate kwa Shujaaz KE na ukumbuke hashtag tuko on.
Tenje ya WhatsApp ni mimi niko nayo, so we sema na mi on 0758919709 ama unaweza scan hii QR code hapa.
Alafu mbogi yangu ya katulituli, kumbuka SMS namba ni 20308 na ukumbuke SMS ni sare mtu wangu. We bonga na sisi.
Ati tunawabebea wapi leo tukianza?
Leo tuingie mtaa ya Empress fulani anaitwa Malkia mwenyewe.
Twende sana.
Haya jamani, tumesikia na tumetazama talanta kali kutoka kwa hawa wanne hapa, lakini mwishowe there can only be one winner. Je, ni nani ataenda kurepresent shule kwa the National Talent Competition?
Vile nimekuwa nikipractice, najua ni mimi. Acha kutense sana.
Na mshindi ni Malkia the Great Poet. Congratulations, Malkia. Malkia, shairi unazozitunga ni za muhimu sana. Zimefikia mioyoni mwa watu wengi kwa vile unaongelea changamoto za wanawake. Tunaamini utatuwakilisha vizuri.
I knew it. Nilijua tu ni wewe Malkia.
Ii, manze, congrats sana. Tuko proud of you.
Ha, sasa Rama ataka nini?
Hey, akiongea matope. Mimi na Popo, we got you.
Big up Malkia. Una deserve win.
Thanks Rama.
Huzuni ya nini mdau? Kuna next time bana.
Ma, niko na good news. Ma, uko?
Vurugu ya nini? Mi nadhani tumevamiwa, kumbe ni wewe tu.
Pole ma. Ma, nimeshinda competition.
Competitions gani?
Ukumbuke ile ya talent. Nitawakilisha shule yetu nationally. Siamini nitaweza kutravel Kenya venye nilitamani.
Ah, wewe nimekuambia mara ngapi hizi vitu ni useless. Malkia. Hey. Hizi talent shows ni kuwaste pesa tu.
Lakini ma, usijali mambo ya pesa. Nitajilipia registration.
Nitajilipia registration. Naongea juu ya school fees, sijalipa talent show mimi. Nimelipa masomo. Tangu lini poetry inalipa bills wewe? Unadhani ningekuwa successful hivi kama ningefanya poetry? Ha? Malkia, sahau talent show, work hard, pata marks nzuri, upate university nzuri. Na unijoin kwa biashara ukitaka. Aya, hii story ya sijui takataka gani unaniambia sitaki kusikia. Just promise me utaacha hiyo story.
Sawa ma, I promise. Yaani for once, nimepata tu chance ya kufanya kitu niko na passion nayo. Kweli dream zangu zitasambaratika tu hivyo.
Wagwan wagwan Mbogi True.
Ndio kutoka mtaa ya Empress wetu Malkia na manze anakuraisi.
Manze jo hakunanga rahisi, ni sad sana kucheki mamake asupport hiyo talent yake manze.
Wacha tungoje next week tuone vile rada itakuwa.
Alafu mashujaa, kama unataka kuchapiana na Malkia mwenyewe, unaweza mDM pale Facebook @Malkia na bado unaweza mpata pale IG @malkia_shujaaz.
Situfike mtaa tusikize machaji na ma-empress wanabanjaje.
Ushasema.
Niaje wasee?
Poa.
Au kwa shuka pawe?
Obvious.
Wazi wazi, niko na swali hapa hivi nadai mnisaidie. Mabeshte wangu feel ni kama boy mwenye anafanya kazi za nyumba hafai kuitwa mwanaume, lakini mi hufanya. Saa mi huchocha na wasee anafanya kazi za nyumba hafai kuitwa mwanaume. Lakini swali langu ni mwanaume ukifanya kazi za nyumba unaacha kuwa mwanaume?
Mwanaume akifanya kazi za nyumba ako fiti. Juu ajui penye life itamland.
Atajikuta one day ameishi peke yake, ama one day atajikuta amehustle, amehustle, amehustle hadi akajipata kwa kazi ya catering ama kwa hoteli ndio apate venye anakula.
Yeah.
Bro, mi naweza nikakuadvise hivi, hakunanga ati kazi ya madem na sijui wanaume. Both are equal. Ha? Hufai kuangalia hizo, like you do chenye unaona mbele itakusaidia.
Ah, mi nakataa. Mwanaume unaoshaje vyombo, kuosha nguo, sijui nini.
Sasa si kuosha vyombo si dhambi, ai.
Eh, nasemaje, mi nakataa na hii.
Kuosha ha?
Mwanaume hafai kuosha vyombo, sijui kufua, unaona. Mwanaume unafaa ustruggle, unafanya kazi ngumu ngumu, unaona. Sasa kuosha vyombo hizi ni ufala.
Sasa unataka nani akufulie nguo zako
Walai.
Yeah,
lakini?
Nacheki kuosha vyombo ni kushusha G points bana.
ndio hiyo sasa.
Yaani utafute pesa ufanye forex, yani utrade bana. Lakini kuosha vyombo, kufanya kazi ya nyumba, achia wasupa. Though, okay, like mimi siwezi osha, siwezi fanya hizo kazi juu. Kulipa msa kufua nguo ni 3 so ananifulia nguo.
Ah, what if hiyo siku utakosa hiyo threesome ya kulipa?
Siwezi kosa 3 so na nafanya forex.
Ah, sawa.
Pia mi nakusupport, unaona.
Eh,
Kuosha vyombo sijui hizi nini, hizo ni kuchoma hadi yeah.
inachoma.
Nacheki hadi sijui za watoi wako watakuwa aje mzima.
So what you should know that sio kila mtu amko same, unaona. Wewe uko na pesa, kuna mwingine ana pesa. Sa ufai ku as in kudiscourage wenzako wenye wanafanya hivyo.
Na hujaona group yangu wewe. Kwambia ile group, okay, wale wasee ni machizi. Yaani kufanya kazi kaa hiyo, ta trend. Sasa vile niko na group.
Ndio hiyo sasa.
Shai trend. Shai trend.
Sasa si heri utrend na
Then naweza sema hiyo yenu it's like a peer pressure.
Si peer pressure, ni kitu yenye iko, ni kitu yenye iko.
Ukifanya unachekwa, haiko
Najua
Jadi okay, hadi mimi hucheka, mimi wacheka most of the time, yaani 90% mimi wacheka.
ndio hiyo sasa. Yeah, iko sawa.
Sasa kazi za mbochi wangu.
lakini si hadi unawacheka, but at the end of the day hakuna chenye utabenefit nayo.
Sikaenda benefit nayo ni hawataifanya. Ndio naogopa aibu.
Nacheki majob ziko huku nje.
juu anaogopa aibu.
Unacheki majob ziko huku nje bana. Mwanaume inafaa utoke uende uhustle hizo upate hiyo thriso na ulipe. Sasa ukianza kufanya kazi za vyombo sasa kuna haja hadi ya kuoa.
Na siku yenye umekosa hiyo threesome,
Eh?
Huwezi
siku yenye
Unaenda
kosa.
umekosa,
kutafuta, huwezi kosa, basi ufui.
Yaani
ni wapi unaenda kutafuta?
Eh?
niende mjengo.
Si unaenda mjengo, si kuna job, kuna wera huku nje hadi uende struggle.
Let's say umeenda mjengo, sio umeenda mjengo, lakini si umelipwa maybe ika ni 500, si ndio?
Mm. Eh.
Si uko na plans zako, zitaingia huko pesa iishe, utatoa pia ingine ya kulipa.
Ah, kwani si unavaa nguo, unavaa tu nguo, unajua tu weekly hata kama ni tatu hivi.
Ah.
Ama una save.
Nacheki, una save.
Big up sana mashujaa manze kwa kutupea maoni yenyu manze. Alafu Empress, umesikia hiyo swali?
Uliza hiyo swali, Captain.
Ati mwanaume akifanya kazi za nyumba anaacha kuwa mwanaume?
Ai, kuosha vyombo na kufua ni kitu ya kubadilisha mwanaume kweli?
Halo, mi najua hakuna kazi ya wanaume na wanawake, lakini wacha mashujaa pia watupeleke na rada.
Majibu zenu zifike kufika, unaweza tu SMS kwa 20308. Kumbuka hashtag ni tuko on na SMS ni free.
Alafu mkiendelea kutuchapia hiyo riba manze, sasa tunaingia area fulani pale Nyanza tusikie story ya Empress anaitwa Atieno.
Tufike huko teketeke.
Jina yangu ni Yureli Atieno na tuko Siaya County in Ugunja. Okay, mi ni mtu lively, nakuanga social, napenda kuongea na wasee. Okay, I like playing volleyball. My life primary school ilikuwa poa, actually it was one of the most interesting parts. Okay, kuhama from Nairobi kukuja high school Ugunja, sikuwa najua kutakuwa na changes mingi sana. Nilidhani high schools are same everywhere, but kuna vitu nili expect naweza pata huku but sikupata. Umekuja to a new place, hauna friends, hauna anybody to interact with. So ndo feel ni kama you belong, lazima upate like friends who you can interact with. So nikapata some friends who are actually, hao walikuwa na usherati mingi. So nikawa join tu hivyo hivyo na wakani introduce to a lot of things. Vitu wenye walikuwa wanafanya, they were people who used to go to parties, wana drink, some wana smoke, hata kunini kuchew hizi miraa walikuwa wana chew. Kitu ilikuwa different huko ina enable girls kwenda astray ni anaweza sema hawakukuwa na parents strict na hawajapata chance ya kuongeleshwa, like kuonyeshwa this is the wrong path you are taking. Huku na feel like Wazazi hawana hiyo time ya kukalisha watoto wao chini waongeleshe, waambie the bads and the goods, wanaacha tu wafanye kitu wanafanya. Kitu ilifanya hiyo friendship yetu iishe na hao wadem, ilikuwa kuna day tulitoka tu vizuri tukaenda sherehe vizuri. After kupiga sherehe ilifika time ya kuenda home, alafu mmoja akachokozana, tukaenda kwingine yetu tuligongwa, lakini mi kuna vile nilimanage kutoroka, nilimaneuver nikahepa, so sikuguzwa. After kuwa cut off, life ilikuwa ngumu kiasi 'cause tena umereach to that one person vile ulikuwanga peke yako ukikuja huku ukiwa mgeni. After kuwa cut off ilikuwa ngumu kidogo, but after my aunt alirealize kuna venye nimejiwithdraw sana, alipigia mzazi, alipigia mamangu. Hivyo tu akaniongelesha, akanipatia morali, akaniambia nianze kuenda shule. Nisipoenda shule atanikujia mwenyewe. Nilirudi back to my normal self. I'm talkative. Actually, I'm friends with almost everybody in the school. I got to be given a position in school. Mi ndo head girl. Tunapenda ni about that position ni saa zile my fellow students wanaumia and they have something to say na wanaogopa kufikisha mbele, they can go through me kufikia prince na the problems inaweza kuwa solved. First wenye sahii wanatafuta groups wenye wanaweza feel wana belong, naweza waambia first thing wasiache peer pressure wa lead. Vitu zinakujanga in time, kila mtu, kila kitu iko na time yake. Zingine ukiforce utajikuta vibaya. For young ladies wanataka kutake up positions za leadership shule, just go for it. The moment utafika hapo, hiyo courage yote itajibuild. My big dream in the future ni ku open a school. Kwenda shule inakusaidia na kuwa exposed. Unajua hii nikifanya hii results yake ni hii na it's either inani benefit ama inanirudisha chini. So school inawapatia chance ya kuinteract na different people and the teachers there wanawasaidia kuwa mentor.
Alo, hiyo imekuwa riba ya Atieno na anasema kila kitu iko na time yake mashujaa.
Manze amesema usikubali pia pressure ikupeleke mbio na wewe uko na dreams zako za kuachieve.
Na umecheki huyo Empress ni mwanaspoti anapenda volleyball.
Unajua sisi kama watu wa sports hatupendi kubrag sana sana, tunaisukuma tu kama Atieno.
Ai, sports gani?
Na kuanga mtu wa rugby chini ya maji.
Wongo, wongo hiyo. Anyway, kama uko na swali ama unataka kutuchapia story yako, sema na mi on WhatsApp pale 0758919709 ama unaweza scan hii QR code hapa.
Pia unaweza sukuma SMS yako kwa 20308 na ukumbuke hashtag tuko on. Welcome to Bonge.
Wagwan Bogi True, karibu tena kwa show yako Murwa Shujaaz tuko on.
Na bado tuko locked in mbaya manze. Sasa tutembele Uncle Sasino na Auntie E tukifunguka roho kiasi, au sio?
Ushasema captain.
Tuende sana.
Karibuni sana Shujaaz, tunashukuru sana that mmeweza kutujoin. Mi ni Sasino
Na mimi ni Auntie E.
na kama kawa tuko na ma questions zenye tungependa kuweza kujibu pamoja. So niko na swali hapa, ni aje unaweza date na chali ya beshte yako ambaye walisha achana? Ni tricky sana kwa sababu huu ni chali ya beshte yako, but ina depend friendship yenyu imefika wapi. Kama unaweza ongelesha beshte yako na ukweli uone ni kama anakuambia ni sawa, wewe endelea, hizo ni dynamics mumekubaliana. But other than that, ni important sana mchunge that relationship isiharibike juu ya kitu enye unaweza lenga. So depending on the dynamics zenye mko nayo na hii huu beshte yako, mimi ningesema tread carefully.
Yeah.
Yeah.
Ni poa sana vile umewashow. Pia mimi niko na swali.
Yep.
Hai, mtu akikaa for 2 months na haoni period, inaweza kuwa ni nini mbaya? Well, inaweza kuwa ni reasons mingi kwa nini upati period yako. Inaweza kuwa pia uko na ball, inaweza kuwa ni hormones zako zinaafektiwa na different things. Kuna watu wanachukua dawa ambazo zina affect hormones. Kuna watu kama athletes ambao hormones zao hudiffer, so period yao inaweza delay ama ikose kukuja. Kuna sababu mingi sana. Saa zingine hata ni diet. Kuna watu unapatanga hata wako na underlying health issues zenye zinasababisha period yao isikam.
Mimi naweza kurecommend uende kuona daktari. Ingia clinic mtaani, umwambie daktari kile inakuconcern, akuulize maswali hapa na pale juu yeye ndio expert, alafu ajue vile atakusaidia. Very important, hiyo si kitu ya kuignore.
Yeah. Asante sana Auntie E. Na sisi tunawa encourage muendelee kututumia messages. Tafadhali, tafadhali 20308 ndio namba ya kutuma SMS, na ukituma SMS sisi kazi yetu ne, lakini kazi yetu ni kufanya nini?
Ni free of charge. Kazi yetu ni kuchapiana na wewe.
All right. Na vile amesema ni free of charge.
Yes, Shujaaz, tuonaneni next week. I hope mkuwe na wiki poa.
Adios.
Asanti sana Auntie E na Uncle Sasino kwa kutupea advice yenu.
Rada safi, alafu mashujaa pia nyi mkitaka kufunguka roho tuko tu hapa manze juu yenyu. Sema na mi pale WhatsApp, namba ni 0758 919 709. Wale wa SMS Empress wapeleke na rada.
SMS namba ni 20308. Kumbuka hashtag ni tuko on na SMS ni free.
Alafu sasa tuko na champie fulani manze anaitwa Samia akitupigia riba yake.
Twende sana.
So my name is Samuel Otieno and we are in Siaya around Ugunja. How can I can describe like I'm a man of God. I love the word of God. And secondly, to my life, I promise that I want to be an honest person. So in my kwetu tuko watu sita. So mi ni firstborn. Kukuwa firstborn, I can see that our siblings learn from me. If I'm a bad boy, they will also be bad. So, in primary school, I started in Kisumu at a school called Pandipieri. I was coming from a humble background. Na marafiki yenye nilikuwa nao, they from a stable background. So mi nilikuwa naona wale wakienda shule, wananiambia there is no need of you to read, hakuna hoja usome. We tuendeange tu shule. Then tukishamaliza, sisi tumejipanga, tuko na hela, tuko na pesa, hakuna hoja tuende shule. So mi nikachukua shule kana kwamba haina maana. Na jinsi walikuwa, vile walikuwa wanapata pesa ilikuwa kwa njia, sio njia nzuri. Ilikuwa lazima waibe. At that time walikuwa high school na mi bado nilikuwa bado primary school na nilikuwa standard 6. So vile that peer pressure ndio niliwafanya nikajiunga nao, then nikajua mahali wanatoa hizi pesa. So in this group vile nilifeel, initially nilikuwa muoga. Unaona mtu anaenda anapiga mtu mkubwa anamnyang'anya simu. Unapata a day mtu ako na 20,000. Nikisema mimi pia nikapiga ama nikanyang'anya mimi pia nitakuwa hivyo. Hivyo ndo nikaanza. So safari ya urafiki ilienda hadi mahali ni mimi ndo mwenyewe nilijitoa na kuna sababu nilijitoa. Mama ndo alianza kusense, Sam wewe unaendanga shule kweli? Nikamwambia mi naendanga shule. But yeye ndo alikuja akafuatilia, akajua. So mwenye alitoa hiyo decision nitoke Kisumu nikuje Ugunja was my father. So kutoka Kisumu kukuja huku, maisha ilikuwa vile vile, lakini ilianza kureduce because umejua huko marafiki nilikuwa nao ni different na huku. So mahali nilibadilikia, kuna mwalimu namkumbuka, mwalimu wa primary, Teacher Kevin, yeye ndo alianza kuniongelesha. So ile kuniambia, I can't forget, kuniambia hata mimi hizi tabia tulikuwa tunafanya, but wengi wetu tuliuawa. So hii wengi wetu tuliuawa, nikakumbuka wale. Anauawa mbele yangu akichoma, mjue huko ukipatwa we ni mwizi, you will be killed. Wa vijana niliwacha Kisumu only one ndiye alibaki. Wale wengine ni machokora tu. So mi advice yenye niko nayo, everything start from the mind and you have the ability. Wewe ndio uko na uamuzi. You have the ability to choose right and to choose wrong. And first you have to look the consequences, advantage and disadvantage. Hii kitu nafanya baadaye itanifaidisha ama haitanifaidisha. Na pia you know whatever you are doing it has a reward or a consequences. Mi nifuate hii ama nisifuate hii.
Godherera anaitwa Man Like Sami pale manze. Big up sana Chaji kwa kutupigia story yako.
Samia amesema kila choice iko na consequence yake. Usifuate mbogi upoteze focus yako shujaa.
Na ni fiti sana kuona mayutman manze wakireform huku nje. Tulisema jasho yako ndo tamu zaidi.
Vile inafaa. Na kama uko na swali ama unataka kutuchapia story kama hii, we tuma SMS kwa 20308. Kumbuka hashtag ni tuko on na SMS ni free.
Sahii mic iko kwa streets majamaa.
Teenagers wana face peer pressure, naweza advise they should seek advice from maybe their parents na watu wengine wenye wanaweza wasaidia, alafu they should cut off the fake friends and the bad companies.
Mi naweza waambia you can restrain from hao marafiki, ama the pressure ikiwa too much you can go to the guidance and counseling team.
Nasalimia my parents, Mr. and Mrs. Felician, wherever they are, nawapenda, and my brothers. Thank you.
Mi nasalimia mabeshte zangu wase wananitambua, alafu pia nagotea mama Achinizi popote ulipo ujue nakupenda.
Walan Bogi True, hiyo imekuwa mic kwa streets majamaa, na tunapenda hiyo energy mbaya.
Na hapo ndo tunafungia episode yetu ya leo mashujaa. Big up sana kwa kila msemo alikuwa locked in.
Tukutane tena next Tuesday magizani tukiwachambulia riba zingine moto moto.
Pale kwa mtandao manze, endeleeni kuzoza. Tupate pale Facebook @ShujaazKenya, pale IG utatupata kwa Shujaaz KE, na ukumbuke hashtag tuko on.
Wale wa WhatsApp unaweza sema na mi on 0758919709 ama unaweza scan hii QR code hapa.
Bila kusahau jeshi yangu ya Katululu manze, SMS namba ni 20308, we bonga na sisi.
Hadi next time majamaa, nimekuwa Empress wenu kwenye mic Selina Ote.
Na mimi nimekuwa captain wenyu Mtru Sanchez Male.
Vile si usema ukuwe home ama daro, Shujaaz tuko on.
Shujaaz tuko on.